Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha alkiramu almushahidun. As'alu llaha kama jama'ana fil khairi an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadhillah. Namuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu alifungue jambo letu hili kwa kheri na akafanye mazuri yale tuyafanyayo hapa kuwa katika mizani zetu za kheri yauma alqiyama. Wa nasalu llaha an yutahhira a'malina min an-nifaq war-riya. Na namuomba Mwenyezi Mungu azitakase nafsi zetu kutokamana na nifaq pamoja na riya. Ndugu Waislamu, watazamaji katika channel yetu pendwa, tutakuwa ni wenye kuhusiana na kuelekezana na kufunzana juu ya yale ambayo yatatuelekeza sisi katika njia ya Allah. Yaqulu Allahu ta'ala fi al-Qur'an al-Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahdaa amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yaqulu Allahu ta'ala wa huwa sa'ilun. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani akiwa ni muulizaji, hivi kweli hakika yule mwenye kutembea mukibban ala wajhihi ahdaa, uso wake ameuelekeza mbele ndio aliongokewa, amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, au yule ambaye anapita katika njia iliyonyooka sawa sawa. As-sual, hili ni suala gharib. Mwenyezi Mungu katika Suratul Mulk ameuliza, la shakka jawabu lake Allah jalla jalalu analijua, na Qur'ani ikatuambia kwa pale tunapomwomba Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, ewe jalla jalalu tuongoze katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo man yamshi sawiyan ala siratal mustaqim, yule mwenye kutembea sawa sawa katika njia iliyonyooka, huwa ahda ila Allah, huyo asa ndiye aliongokewa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi kuwa katika watu wa kheri. Musalsala wa maudhui zitakazokwenda katika channel yetu hii ni musalsala wa qusasu ashabi rasulillah. Tutaanza na visa vya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaamini kwa masahaba kuna mengi tunajifunza, kuna mambo kadhaa wa kadha. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar alladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Hawa masahaba Allah aliwatanguliza katika kheri, aliwapa daraja, na wale ambao wataandamana nao basi watakuwa wapo katika nafasi za ridwan. Mwenyezi Mungu amewaridhia. Na Allah anasema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum biruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha ulaika hizbullah khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia huwezi kulipata kundi la waliomwamini Allah na siku ya mwisho, yuwadduna, wanawapenda, yuwadduna ay alwid, alwiddi ilqa, mapenzi, wenye kumpenda Allah na siku ya mwisho na waliochagua njia hiyo, huwezi kuwakuta wanapeleka mapenzi yao kwa watu ambao Allah amewachukia. Yuwadduna man hadda Allah wa rasulah, wale ambao wamechukizwa kwa Mwenyezi Mungu, wamechukizwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau kanu abaahum, hata kama itakuwa ni baba kwao, au abnaahum, au ni watoto wao, au ashiratahum, au ikhwanahum, au ni ndugu zao, au ashiratahum, au ni jamaa zao, hata kama itakuwa ni hivyo, yani wale aqrab al-aqrabin.
Min abaihim wa abnaihim wa ashiratihim wa ikhwani, yani kwa baba, kwa mama, kwa ndugu, kwa jamaa, kwa wale watu wa karibu. Hata kama itakuwa hivyo, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haikuwa kwa mtume na kwa waliomwamini Allah jalla jalalu wenye kuwatakia msamaha, yani wenye kujikaribisha, wenye kutaka udugu wa karibu, naam, ni ndugu zao, lakini baada ya kuwabainikia wao hao wanaoandamana nao ni katika watu wa motoni, basi haikuwa wao ni wenye kuwatakia msamaha ukakubalika. Kwa hiyo Allah jalla jalalu hakiangalii wala haangalii ashira ya mtu au ikhwa ya watu au ile widia ya kiasi gani ya watu. Mwenyezi Mungu haangalia hayo. Anachokiangalia ni imani ya mtu. Imani ndio inayowaleta watu kuwa ndugu, na imani ndio inayowaleta watu kuwa kitu kimoja. Haiwezi kuangaliwa masala mengine ya udugu. Wangapi ndugu? Mtume sallallahu alayhi wasallam tumemuona kwa ammi yake Ammi yake Abu Talib alladhi yamna'ahu an adha'i Quraish, alikuwa akimzuilia kutokamana na maudhi ya Makuraish. Maudhi Makuraish walimuudhi sana Mtume, mpaka walimchukua kijana anaitwa Umara ibn al-Walid, al-Walid ibn al-Mughira, wakampeleka kwa Abu Talib. Abu Talib akaambua, khudh hadha fata, mchukue huyu kijana, waladan laka, awe ndo mtoto wako, litusallimuka ibnu akhik, akusalimishe mtoto wa nduguyo, linaktula, sisi tunataka tukamue tu. Abu Talib akauliza, bisa ma tatlabun, ndio uovu gani mnaoutaka huo? Akuutuni binakum liurabbiyahu wa a'tikum ibni litaktulahu, yani mimi niwape mtoto wangu mkamuue, nyinyi munipe wenu nimlee. Ndio masala gani hayo? Nendeni zenu. Mtume anamwita Muhammad, Abu Talib anamwita mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia ya Muhammad, la tafal hadha, usifanye haya tena, wala tasubbu alihati Quraish, usiwatukane miungu ya Makuraishi tena, imetosha Muhammad, ili jambo lako liache. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, lau ata shamsu fi yamini walqamaru fi shamali kay an atruka hadha al-amr wallahi ma fa'altu dhalika hatta ahlaka Allahu duna. Mungu alilete jua upande wangu wa kushoto na mwezi upande wangu wa kulia juu ya kuliacha hili jambo, wallahi hili jambo mimi sitaliacha, labda Allah aliangamize mwenyewe kwa mikono yake mbali, alivurumishe, hapo ndo nitaweza nikaliacha, lakini asa hivi hivi siwezi kuliacha. Wa huwa Rasul sallallahu yastamir fi da'wa, na mtume anaendelea kufanya da'wa yake. Siku amekufa ammi yake au yupo katika sakratul mauti, anaingia Rasulullah kwa ammi yake, anamwambia ya ammi, qul la ilaha illa Allah kalimatun uhaju laka biha ash-shafa'a yawm al-qiyama, sema basi la ilaha illa Allah ammi, sema la ilaha illa, nije niwe shifaa kwako kesho kiyama. Abu Talib anaangalia nafaru min al-Quraish alladhina yajtami'una hawlahu, mkusanyiko wa Makuraish wamejikusanya mbele yake pale, wanamwambia aturidu an targhaba millata abik, unataka kuziacha milla za baba yako umfuate Muhammad? Akimtizama mtume wetu Muhammad, Abu Talib anamwambia wallahi mastata'tu, sikuweza Muhammad, sikuweza. Akafa, hakuwa ni mwenye kuitamka shahada. Lakini mtume ameinua mikono yake, ya Rab istaghfir li ammi, namtakia msamaha ammi yangu. Mwenyezi Mungu akaja akamwambia, ya Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, si kazi yako kuongoza unayemtaka wewe, Mwenyezi Mungu ndo kazi yake kumuongoza anayemtaka. Kwa hiyo na hata majlisi zetu hizi za kheri tunazokaa hatuzichukui kama ni nafasi ya kutaka kuwaongoza wale tunaowataka. Anna Allaha yafalu dhalik, Mwenye kuyafanya hayo ni Mwenyezi Mungu. Yahdi man yashau min ibadihi, anamuongoza anayemtaka katika waja wake. Wayadhillu man yashaa min ibadi, na anampoteza anayemtaka katika waja wake. Kwa hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, sio kazi yetu. Kazi yetu ni kukumbushana, kwa sababu Allah anatuambia katika Qur'ani kuna watu watakuja kupiga makelele katika moto wa Jahannam, walladhina yastarikhuna fiha wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Mungu anaapa kwamba watapiga makelele watu wao watakapoingizwa katika moto wa Jahannam. Rabbana, e Mola wetu, akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe tukafanya matendo mema badala ya yale maovu tuliokuwa tukiyafanya. Mwenyezi Mungu awalam nu'ammirukum, kwani hatujakupeni umri? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, unakukumbusheni umri huo. Wajaakumun nadhir, na tukakuleteni nyinyi waonyaji. Fadhuku fama lidhalimina min nasir, hamkutaka kuongokewa wenyewe, basi endeleeni kuonja adhabu kali huko. Hakuna nusra kwa mtu aliyekuwa ni dhalimu wa nafsi yake duniani. Basi leo tutamwanza sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye muarikhina wanasema sahaba huyu qad da'athu dunya, dunia ilimwita, dunia hii imemwita. Baada ya kumwita dunia hii, fasamma udhunaihi min samai sautiha, akaamua kuifumbia masikio asisikie yazungumzwayo au wito ule wa dunia. Subhanallah, waman hadha arrajul, na ni mtu gani kwani huyu tuliyekuwa tunamtaja hapa? Turudi nyuma kidogo, wazungu wanasema tuna flashback. Historia inaturejesha nyuma katika tukio kubwa kabisa la Ghazwatu Badr, vita vya Badri. Tunaamini na tumesoma na tumejua na tumeelezwa ya kwamba vita vya Badri ni vita ambavyo vilishuhudia mambo makubwa mno, mambo makubwa ya ajabu. Moja miongoni mwa mambo hayo ya ajabu yaliyotokea, arrajul yaghzu maa abihi, mtu anapigana na baba yake, wa abun yaghzu maa waladihi au walidihi, mtu anapigana na babake, baba anapigana na mwanawe, mjomba anapigana na mtoto wa mama yake. Yani alhasil kwamba vita vimeshuhudia mambo ya ajabu. Lakini katika vita hivi yuko sahaba wa Mtume anaitwa Khubaib ibn Adi. Khubaib ibn Adi alitekwa nyara na Makuraish. Tunaambua wote walikuwa ni 313 Waislamu na hakufa hata mmoja. Lakini Khubaib ibn Adi alitekwa nyara akafa Makka. Allahu akbar! Makka ndipo alipoenda kufa. Lilikusanywa kundi la watu, tunaambiwa kundi la watu lilikusanywa, alaf muallafat min alladhina kharaju fi mintaqati dhahiri makkata liyashhadu masraa Khubaib ibn Adi ashabi rasulillah baada an dhafiru bihi ghadran. Muarikhina anatuambia walikusanywa, waliitwa wanawake, wanaume, watoto, vijana, wote waliitwa katika huo uwanja, lengo washuhudie vita au mauaji ya kikatili yatakayofanyika kwa mmoja miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kijana tunayemtaja hapa au tunayekwenda leo naye anaitwa Said ibn Amir Aljumahi. Said ibn Amir Aljumahi alikuwa ni kijana ambaye shabun mutadaffiqa min an yuzahiba an-nasa bil manakib. Alikuwa ni kijana ambaye almawfur, kijana ujana wake kautuliza, kautazama ujana wake mapema. Ni kijana ambaye alikuwa hatamani uchu wa madaraka kama wanavyotamani watu wengine madaraka, kama vile anavyotamani Abu Sufyan ibn al-Harbi, Safwan ibn Umayya, Wa ghairihima mimman yatasaddaruna almawkib, na wengine kama hao wenye kutamani tamani mambo ya uongozi. Yeye alikuwa hapendi, na Mtume alikuwa anamwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh ibn Jabal, inni la uhibbuk, Muadh, mimi nakupenda sana. Wallahi wallahi la tasra'i al-imara, usifanye pupa katika uongozi, usitake kuwa kiongozi. Mambo ya uongozi ni masulia. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun 'anir ra'iyya, nyinyi ni viongozi nyote na mtaulizwa kwa wale mliowaongoza. Basi alikuwa anamkataza sahaba wake kwa mapenzi niliyokuwa nayo kwangu mie kwako, la tahrisu anil imara, usiwe na pupa ya uongozi, usijipe mpaka upewe, na hiyo umepewa, basi angalia baadhi ya hali zako, alafu tena uweze kutoa na wewe maelezo kuhusu nafasi uliopewa. Mtume alikuwa anapenda kuwakataza masahaba wake kulingana na yale mambo ambayo yatampelekea mtu kuchupa mipaka ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Subhanallah. Sasa tunaambiwa ya kwamba Makuraishi walitangaza, tunataka tumfanye huyu sahaba wa Mtume tuliyemteka leo tumuue kikatili, ili iwe ni aya, ni dalili ya mtu mwingine yeyote atakayekuja kumfuata Muhammad, wallahi tutamfanya kama tunavyomfanya huyu bwana Khubaib ibn Adi. Basi anasema kijana Said ibn Amir al-Jumahi, yeye ndo alikuwapo katika ule mkusanyiko siku zile wa watu waliokusanyika pale. Saidi anatuhadithia, anasema baada wasalat aljumui alhashidati liasiriha, lilipokusanyika sasa lile kundi la wanawake, watoto, vijana, fasamia sautan minhu min khilali as-sibyani wan-niswa, yule bwana akawa anasema kuntu atilu rasi au atilu unuki kaili arahu, alisema nilikuwa nikirefusha shingo yangu kwa sababu mimi ndo nilikuwa nipo katika mkusanyiko wa watu, kwa shingo yangu nilikuwa nikirefusha ili nipate nimuone yule Khubaib ibn Adi, sahaba wa Mtume. Ataltu rasi, narefusha kichwa changu nione. Baada ya kuwa niangalia vizuri, nikamuona anasema maneno kuwaambia Makuraish. Khubaib anasema maneno kuwaambia Makuraish, anawaambia in shi'tum, mkitaka mkipenda, an tatrukuni arka'u rak'ataini qabla masra'i, hebu niacheni mimi nisali rakaa mbili kwa matakwa yenu, mkipenda nipeni ruhusa nisali rakaa mbili kabla ya kifo changu, msiniue kabla mimi nipate rakaa mbili. Wale mabwana akamwambia ifal, haya simama ufanye cho unachotaka kufanya. Faqama Khubaib, Khubaib akasimama, wastaqbala alqibla, akaelekea kibla, thumma salla rak'ataini, kisha akasali rakaa mbili. Ya lihusnihima wa ya litamamihima almutmainnaini alkhashiataini, sala zake zilikuwa ni nzuri kabisa, sala au rakaa zilizotulia zenye khushui kabisa. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefuzu waumini wa kweli ambao katika sala zao wana khushui. Idha qamu ila salah, wakisimama katika sala yaqumu khushu'an, mtu anasimama kwa khushu'i, ndio mtu mwenye dhikri ya Allah, mwenye kumtambua vyema Mola wake. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina adhaban nar. Watu waliomtambua Mwenyezi Mungu wakaona hizi ikhtilafu za Mwenyezi Mungu katika mbingu, ardhi, jua, mwezi, usiku na mchana, yote haya baada ya kuyaona wale waliokuwa wamemtambua Allah wakisimama kwa Mwenyezi Mungu qu'udan wa junuban, wakilala wakiwa wamekaa kitako au wakisimama, basi yote haya wakakaa husema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhana. Wamemtambua vyema Mola wao, hata katika sala zao wanasali kwa khushu'i. Subhanallah. Baada ya kitendo kile na kusali Said ibn Amir Aljumahy anasema nikamwona Khubaib amesimama anaelekea wale mabwana, kamaliza kusali anawaelekea Makuraish. Khubaib akawaambia, ya maashara Quraish. Khubaib anawaambia Makuraish, enyi mkusanyiko wa Makuraish, laula an tadhunnu anni ataltu as-salati jaz'an min al-mauti lastakthartu min as-salah, lau mungelikuwa hamna fikra dhana katika akili zenu ya kwamba ati mimi nitaswali sana kuogopea mauti, wallahi la adhimu ningeliswali sana, lakini ninajua mna fikra zinacheza, kwa nimeswali kidogo au nimeswali haraka ili nimalize munifanye mnachotaka kunifanya. Wakamchukua yule bwana, baada ya kumchukua wakamlaza katika khashabati salbi, katika ubao ambao waliuandaa kwa lengo la kumuua. Fashahida qaumahu fi ayuni ra'sihi, akautizama Khubaibu umma uliokusanyika pale wote. Thumma badau an yaktuluna qit'atan wal qit'a, wale mabwana wakaanza kumchinja sasa kipande badala ya kipande, yani yaktulunahu wa huwa hayyan, yumathiluna au yumathilunahu wa huwa hayy, wanamchinja, wanamuua, wanamkatakata akiwa yuhai, wanamtoboa jicho, anamkata pua, wanamkata vidole vyake. Wadamu tanzifu anhu, damu zinamchuruzika katika mwili wake. Alafu anamwambia atuhibbu an yakuna Muhammadan makanika wa anta najin, unataka hapa sehemu awepo Muhammad wewe uokoke? Sema tuambie, yuko wapi Muhammad? Khubaib anauliwa. Sikiliza, mtu alompenda Mtume, mtu ambaye alikuwa ana imani na yaqini na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anawaambia wallahi la uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa waladi wa anna Muhammadun yukhadhu bishaukatin, mimi uko aliko mtume wangu sitaki hata mwiba umchome. Uko alipo mtume wangu hata mwiba sitaki mimi umfike. Subhanallah. Inna akhaka alhaka man kana ma'ak wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani fadhahaka shattata fika jamlahu liyanfa'ak au liyajma'ak. Yani ndugu wa kweli mwenye mapenzi ya dhati na wewe ni yule ambaye anakufaa, yeye anajidhuru anakufaa wewe, yeye anajikata anakuunga wewe. Huyu ni ndugu wa kweli. Na Mtume alikuwa anasema katika hadithi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi la yu'minu ahadukum, hatopata mtu imani miongoni mwenu hata akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wannasu ajma'in, mpaka mimi Muhammad, mimi mtume wake Muhammad, niwe ninapendeza kwake zaidi kuliko mali yake, kuliko watoto wake, kuliko jamaa zake na watu wengine wote. Hapo mtu ndio atahesabika imani ameipata. Yani iwe mimi ndo nakuja namba moja, I should come first from those, mimi namba yangu moja, hata akuna ahabba ilaihi min walidi wa waladi wannas ajma'in, mimi ndo ni namba moja. Na Mtume anasema thalathatun min kunna wajada bihinna halawata aliman, kuna makundi ya watu watatu wameipata imani kweli kweli hawa. Mtu wa mwanzo, an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma, iwe ni Allah na mtume wake wanapendeza zaidi kwake kuliko mwinginewe yeyote. Mtu huyu kweli amepata imani. Wa alla yuhibba almar'u la yuhibbuhu illa lillah, iwe mtu hampendi mtu mwingine isipokuwa kumpenda kwake ni kwa sababu ya Allah jalla jalal. Na kesho kiyama Mwenyezi Mungu atawaita, aina almutahabbina bijalali, wako wapi wale waliokuwa wakipendana kwa sababu yangu mimi? Alyawma adhilluhum dhillan la dhilla illa dhilli, leo nataka niwape kivuli, siku hii hakuna kivuli chengine isipokuwa kivuli changu mimi. Almutahabbina bijalalillah, wale wenye kupendana kwa ajili ya Allah. Na bila shaka masrai ya Khubaib ibn Adi ni kwa mapenzi thabiti aliyompa Mtume Muhammad mtukufu wa daraja. Wanamwambia unapenda Muhammad awepo hapa? Anasema mimi mtume wangu kwa alipo atamwiba, sitaki umtoge, endeleeni tu kuniua, endeleeni tu kunichoma. Basi waliozunguka pale katika niswa, arrijal washuban wasibyan, watoto, wanawake, vijana, watu wazima, wote waliokuwepo pale wanasema kwa sauti, uktuluhu, uktuluhu, muweni huyo, muweni huyo.
Tena na wale Makuraishi ndio wanapata pao, wanamchinja zaidi na kumchinja huku akimtoa uhai wake taratibu taratibu. Lakini Khubaib ibn Adi farafaa basarahu ila samai, akawa macho yake ametizama mbinguni, watawajjaha ila Allah, akamwelekea Mwenyezi Mungu, faqala, kisha akasema, Allahumma, e Mola wangu, ahsihim adada waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahada. Mwenyezi Mungu, lipiza kisasi kwa mmoja badala ya mwingine, uwa mmoja badala ya mwingine, wala usimwache hata mmoja katika hawa wote, walipize kisasi. Subhanallah, anadhulumiwa na kudhulumiwa kwake wanamdhulumu kikatili zaidi. Na Mtume anasema thalathatu da'watu la turaddi, kuna dua za watu watatu hazirudi, hazirudi kweli kweli. Mtume akazitaja imamun adil, kiongozi mwadilifu, wasaimun hatta yuftir, na mtu alifunga mpaka afungue, wa rajulun wa madhlum, na mtu mwenye kudhulumiwa. Watu watatu hawa dua zao hazirudi. Rafaaha Allahu biha yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu anaziinua dua hizi siku ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu anaziambia zile dua, tuftahu laha abwabi samaa, anafungua milango ya mbingu, dua zile zinakwenda. Akisha anaziambia wallahi la ansurannaka walau ba'da hin, we dua ulokuja na wewe uleniomba dua hii nitairejesha nusra mimi hata kama itakuwa ni baada ya muda mrefu sana, lakini wallahi nitalipa, nitarejesha, nitarudisha mimi. Ittaqu da'wata madhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allaha hijab, ogopa sana dua ya mtu aliyedhulumiwa, haina baina yake yeye na baina ya Mwenyezi Mungu kizuizi. Hata kama itakuwa ni kafiri, maadam amekuombea dua kwamba wewe umemdhulumu, Mungu atakulipa wewe, wallahi itamjia kweli, malipo yatamwendea kweli. Hata kama itakuwa ni abidan saliha, mtu muumini, lakini kamdhulumu mtu asiyekuwa muumini au wa chini yake akamdhulumu kwa namna mwenyewe anayoijua, basi wallahi akiombewa dua, dua inakwenda. Mwenyezi Mungu hakuwahi kuizuia dua ya mtu dhalim. Dua hiyo inasikika zaidi kuliko ni dua za watu wengine. Kwa hiyo Khubaib ibn Adi akamalizwa, fatanafasa, akatoa pumzi yake, nafasan akhira, pumzi ya mwisho, famata, akafa. Watu wakarudi majumbani mwao, kila mmoja, faansau kulla ma waqa, wakasahau kila kitu kilichotokea kule katika uwanja, isipokuwa kijana mmoja, illa fatan yafi, isipokuwa kijana mmoja, kana yaruddu hadha al-umur ma baina mukhihi ila huna wa hahuna. Haya mambo yalikuwa yakizunguka katika ubongo wake huku na huku, mpaka ilikuwa akilala wakati mwingine, yara fi hulmihi, anayaona yale mambo yote aliyotokezea kwa Khubaibu, kuchinjwa kwake, kuuliwa kwake kinyama, anaona katika ndoto yake. Hata anapokuwepo yuko macho, analiona lile jambo tamathil nzima, anaona mfano mzima wa lile tukio lililotokea, analiona mbele ya macho yake. Anasema mpaka akahofia an yasaqa alayhi sa'iqata min as-samaa au yakhirra alayhi sautan min aljibal, akaogopa lisije likaja likamwangukia jabali kutoka mbinguni huko, au akaja akapigwa ukelele mmoja tu ukamwangamiza. Said ibn Amir al-Jumahi ikawa inampata katika nafsi yake huruma kubwa kweli kweli. Na kumbe Saidi kabla ya kifo cha Khubaib ibn Adi alipewa mawaidha, alipewa maana ya iman, alimweleza innal imana la halawa, hakika hii imani ni tamu kweli kweli, wala yaalamuha illa man yadhuq biha, hakuna mwenye kuijua hiyo isipokuwa yule mwenye kuionja hiyo imani. Khubaib alimuhusia sana huyu kijana. Kijana alikuwa yanamuingia katika moyo wake, lakini ilikuwa bado haikufika muda wa kurudi kwa Allah jalla jalalu. Mpaka siku hiyo akaona wallahi hakuna dini isipokuwa dini ya Uislamu tu peke yake. Akatoka Maka kisirisiri akielekea zake Madina kwa kwenda kuslimu, na akaslimu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume fakana ahibbahu mahabbatan jidda, Mtume akawa anampenda huyu bwana mapenzi ya juu kweli kweli, na ikawa haachi kuwa karibu na Mtume mahala pote. Akapigana na Mtume katika vita vya Badri, vita vya Uhudi, vita vya Handak, Vita vya Tabuk na vita vingine, sariyati wa ghazwati, vyote alipambana pamoja na Mtume mpaka Mtume akatawafu. Baada ya kufa kwa Mtume ukaja ukhalifa wa Abu Bakr. Ukhalifa wa Abu Bakr akaishi huyu bwana katika ukhalifa mzima, ukaja ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab. Katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab kuna mambo yalitokea kwa kijana huyu Said ibn Amir Aljumahi. Ni mambo gani hayo yaliyotokea katika ukhalifa huu? Ungana nasi katika kipindi kijacho ili tuweze kuona na kujifunza yale yaliyotokea katika nyakati hizo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.